Mnavyofahamu sheria yetu ya fedha, especially yale mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri, 10% huwaga inatengwa kwa ajili ya kina mama 4%, vijana 4% na 2% kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu. Hapo vipi? Sasa niseme nisiseme? Mwaka 2020 kina mama, wakati mliponipa ridhaa ya kuwa mtumishi wenu, tulikuta mapato ya ndani ya halmashauri tulikuwa tunakusanya bilioni 1 na milioni 200, au wazungu wanasema bilioni 1.2. Ukipiga hesabu ya 10% ilikuwa kwa mwaka tunakusanya milioni 120. Milioni 120 hii ilikuwa ni fedha ndogo sana, isingeweza kutosha kwa vijana wote wa Mafia, 4% hiyo, na kina mama wote wa Mafia na wale wenye ulemavu, kwa sababu ilikuwa ukipiga hesabu za haraka haraka ile 4% ya vijana ilikuwa hawezi kupata zaidi ya milioni 45. Ndio inakwenda kwa vijana milioni 45 labda kwa kina mama, na inayobaki milioni kama 30 hivi ndio inakwenda kwa nani? Kwa watu wenye ulemavu. Ilikuwa ni fedha ndogo sana, milioni 45 kwa ajili ya vijana wote wa Mafia kwa mwaka mzima. Hapo vipi? Sasa niseme tulichokifanya. Niseme tulichofanya. Ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 tumepandisha mapato ya ndani ya halmashauri au makusanyo ya ndani ya halmashauri kutoka bilioni 1 na milioni 200 iliyokuwa inakusanywa mwaka 2020 mpaka bilioni 3.1. Ukichukua bilioni 3.1 ukatafuta 10% yake unapata shilingi milioni 310 kwa mwaka. Kwa tafsiri yake tumetoka kukusanya milioni 120 kwa ajili ya vijana, kina mama na wenye ulemavu kwenda mpaka milioni 300, zaidi ya mara 2.5 tumeongeza mapato hayo kwa ajili yenu nyinyi kina mama, vijana na wenzetu wenye ulemavu. Dr. Samia oye! Kwa hiyo kina mama, kuna fedha yenu kwa kipindi cha miaka 5 zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 tulikusanya. Hivi ninavyozungumza kuna zaidi ya milioni 450 zinahitajika kukopeshwa kwenu, hamjaenda kuzichukua. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tarehe 29 mkampigie tiki Daktari Samia. Twendeni tarehe 29 mkaniunge mkono mimi ndugu yenu Kipanga. Twendeni tarehe 29 tukampigie kura Mzee Jongo. Tarehe 31 itakuwa siku ya Ijumaa. Tieni timu kwa diwani hapa. Pigeni foleni kwa nani? Kwa diwani. Tuhakikishe kwamba vikundi vyote ambavyo vilikamilisha utaratibu havijapata hiyo fedha, tunakwenda kushughulikia hiyo fedha ili muweze kuipata kwa haraka. Hapo vipi? Makofi mengi kwangu, naambia kweli. Maana na hili jambo nalo sio? Na hii fedha kwenda mama kwenu ni muhimu. Labda nyinyi wenyewe ndio muikatae, lakini sisi tutashughulika nayo. Sawa sawa. Sisi moyo. Lakini ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 ijayo tunataka tupandishe kiwango hiki kutoka hiyo milioni 300 inayokwenda kwa mwaka mpaka milioni 500. Dhamira na lengo, ndani ya miaka 5 tukusanye zaidi ya bilioni 2.5 kwa ajili ya shughuli za vijana, kina mama na wenzetu wenye ulemavu. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Alafu kuna mtu anakuja hapa anasema naye gwedegu gwedegu anataka ubunge. Ubunge? Ubunge masiara. Ni maji. Ndugu zangu wa Ndagoni, kijiji cha Ndagoni na kijiji cha Gonge, Daktari Samia Suluhu Hassan ametutengea fedha kwa ajili ya vijiji hivi viwili. Ndagoni ina mradi mkubwa wa maji wa bilioni 1 na milioni 57 wa kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vya Ndagoni vinapata maji safi na salama. Makofi mengi kwa Dr. Samia. CCM oye! Ndani ya miaka 2 ijayo tutahakikisha kwamba mradi wetu huu wa bilioni 1 milioni 57 unakwenda kutekelezwa. Dhamira na lengo la mradi huu Ni kufikisha maji kwenye vitongoji vyote. Nia, dhamira, ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema mama asitembee zaidi ya mita 100. Yaani mita 100 ni ule urefu wa uwanja wa mpira. Asitembee zaidi ya mita 100 kwa ajili ya kuyafata maji. Hapo vipi? Mama amesema tumtue ndoo mama kichwani ili ashughulike na mambo mengine, asishughulike na swala la nini? La maji. Lakini mama vile vile anasema anataka vile vile amuondoe mama kuni kichwani. Ana mradi mkubwa sana wa nishati bora ya kupikia kina mama oye. Huyo ndo Daktari Samia.